Mirathi ya siasa. Kaunti za Muranga na Kirinyaga zimelazimika kufunga afisi zao kama njia ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona humu nchini. Kaunti ya Muranga imewapa wafanyikazi wake likizo ya kikazi ya siku 12 huku kaunti ya Kirinyaga ikifungwa kwa muda wa wiki 2. Kimani Githugu na taarifa hiyo.
Siku 12 wafanyakazi hawana lingine ila kufanyia kazi majumbani mwao. Kulingana na katibu wa kaunti ya Muranga Patrick Mukuria, hii ni njia mojawapo ya hatua ambayo kaunti imechukua kuhakikisha inapunguza msambao wa korona.
Some of our staff have been affected, even our frontline workers. Like the day before yesterday, we lost a nurse. And we know that even the general populace, we have lost quite some people. So that is why we have decided to close down, but we'll still be offering the essential services, as you are aware. There are departments that have to operate. A department like health has to continue. The Department of Fire, Finance, because of facilitating response to COVID-19. We are keeping a very skeleton staff at the moment so that we address this issue. And among the measures we'll be putting in place during this period, we'll be fumigating all our offices, an exercise that has already started.
Hali ni kama hii katika kaunti jirani ya Kirinyaga, ambapo wafanyikazi wa kaunti watalazimika kufanya kazi na mikutano yao kupitia mitandao. Kupitia barua kwa ofisi zote za kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru alisema kuwa visa vinazidi kuongezeka na hatua hii itawezesha kukabiliana na janga hili. Haya yanajiri huku waziri wa afya Mutahi Kagwe akiwahimiza viongozi katika kaunti zote kuhakikisha wanaweka mikakati ya kukabiliana na COVID-19. Kimani Githuku, KTN News.